15 from verse number 11. Then Jesus said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. So he divided to them his livelihood, and not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possessions with prodigal living. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no man gave him anything. But when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father and will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you, and I'm no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. And he arose and came to his father, but when he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I've sinned against heaven and in your sight, and I'm no longer worthy to be called your son. But the father said unto his servants, Bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet, and bring the fatted calf here and kill it, and let's eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to be merry. Now his older son was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. So he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, Your brother has come, and because he has received him safe and sound, your father has killed the fatted calf. But he was angry and would not go in. Therefore his father came out and pleaded with him. So he answered and said unto his father, Lo, these many years I have been serving you. I never transgressed your commandment at any time, and yet you never gave me a young goat that I might make merry with my friends. But as soon as this son of yours came, who has devoured your livelihood with harlots, you killed the fatted calf for him. And he said unto him, Son, you're always with me, and all that I have is yours. It was right that you should make merry, that we should make merry and be glad, for your brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuambia ni asante. Pokea sifa na shukurani. Utambariki huyu kaka, utambariki huyu sister. Neno lako likamfikia mtu akiwa ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Wewe ndiye Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwa milele. Tunaadhimisha ukuu wako, baraka zako na kibali chako ndizo tunahitaji siku ya leo. Wewe ndiye daktari wa madaktari, wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na mwisho. Kukutegemea wewe ndiyo nguvu ya mwanadamu, na kuto kukutegemea wewe ndiyo udhaifu na uharibifu wa mwanadamu. Kristo utatuponya na utatutangulia. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba hata na kuamini, amen. Mambo ya prodigal son sitahadithia sana. Kile nataka tuangalie ni shida ambazo hutokea mwisho mwisho, wakati kila kitu kimeenda vizuri, pale mwisho kabisa kuna shetani huwa inajaribu kuinuka. Yaani unapanga mambo kila kitu vizuri, lakini pale mwisho, at the tail end, that is what we want to address. Mambo yanaenda vizuri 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 vizuri, lakini pale mwisho kizungumkuti, stalemate, impasse, kunainuka kitu. Mwana mpotevu anarudi nyumbani, Is good. Baba yake anachinja, that is good. Valisha yeye joho kanzu, that is good. Everything, watu wanakula, music, that is good. Brother yake kutoka shambani anakuja anasimama nyumba ya pale nje ya nyumba, na ni kama anatishia ya kwamba hii sherehe ataikatiza. Mambo imeenda vizuri, mwana mpotevu amerudi, baba yake amemuona, mzee amefurahi, amemkumbatia, amerukaruka. Mzee anaambia wafanyikazi, nendeni mkachinje ng'ombe aliyenona. Wanamuziki sijui walitokea wapi, music ikaanza, machapati yakaanza kutengenezwa, vitoweo na michuzi, minofu, watu ndio hao wanafurahi. Tukifikiria hii sherehe itaendelea kubamba, kulitokea shida gani? Yule brother yake si ametokea kazini, si amefika nyumbani, si ameuliza wafanyikazi, hii music nasikia huku, tena harufu za nyama za kuchoma, what is not happening here? Akaambiwa your brother amerudi. Walifikiria atafurahi. What kind of a brother is this? Mungu akakulinde kutokana na brother au sister ambaye anakuotea mabaya peke yake. Huyu elder brother, kabla ndugu yake hajarudi, ninaona akijifanya akisema I am missing my brother, but it was not real. Wakati brother yake amerudi na akasikia baba yake amempokea tena amemchinjia na kumvika mavazi fresh, huyu brother aliwaka hasira, akakasirika, akafume. Mbona anakasirika? Si ni mali tu. Yani, your brother has not been around for a number of years. Many people had thought that he died. Upon the reappearance of your brother, we expect you to rejoice, to be jubilant, and to be joyful. Badala yake alileta shida, akakatalia nje mpaka baba akiwa ndani ya nyumba, na yule ambaye ameingia leo ilibidi baba atoke nje, akaja kuongea na yeye, akaja kumbembeleza, akaja kumshurutisha, akaja kumpunguza hasira. Ndiyo nikaiita ile shida inayotokeanga pale mwisho mwisho. Yani kila kitu inaenda vizuri, lakini shetani mnafanya sherehe ya dawari, kunasimama mtu anatupa neno moja, ni kama vile wakati wa uchaguzi. Kila wakati baada ya miaka 5 kuna kuanga na uchaguzi Kenya, na hakuna wakati kumewahi kosekana kiongozi fulani akisimama tu afungue mdomo, kura elfu kadhaa zinapotea. Mnakuwa mko ndani ya kanisa, watu wanaambiwa wasalamie watu, Anasimama mtu mmoja, salamu zake si salamu, ni sumu. Mambo yanaenda vizuri, mtoto anasoma, anasoma. Pale mwisho mwisho kunatokea something ya kwamba missing marks. Imagine unajitayarisha kugraduate na lecturer wa university aliyekuwa anasimamia hilo somo na halimark. Inasemekana marks hazionekani na hauwezi ukawa ulipiga picha, kwa sababu mnapofanya mitihani hamruhusiwi kuwa na simu. Shida ambayo hutokea pale mwisho mwisho, kujaribu kusabotage na kuundermine victory, celebrations, testimony, breakthrough. Baba amepokea mtoto, baba amefurahi, baba ameagiza wafanyikazi watafute ng'ombe aliyenona. Ng'ombe amewekwa chini akachinjwa na nyama ndio zinaendelea kuiva. Mavazi amesema kanzu, viatu, pete, yani nyumba imejawa na furaha. Harufu za chapati na pilau na kaimati na mahamri, biriani, mdarasini zote zimejaa angani. Music nayo imenoga jameni. Saa zile tu mnasherehekea namna hiyo, ghafla binvu. Mzee akiwa ameketi anaambiwa simama, huko nje kuna shida, hapa hapa nje kuna shida. Akauliza shida ni nini? Kwanza watu waliona kuna watu wameingia wakaongea na mzee, na vile wameongea na yeye, vile alivyosimama, wakaona furaha haiko tena. Mzee aliambiwa, kijana wako yule wa kwanza hatujui anataka kufanya nini, anapiga kelele hapa nje na amesema hapa hawezi akaingia. Yaani ni kujaribu tu kuharibu sherehe. Kitu kilikuwa kinaendelea vizuri, unabeba mimba vizuri, trimester ya kwanza mpaka ya mwisho, kiwa umebakisha mwezi mmoja, kunatokea tatizo, kuanguka kwa bafu. Unasikia uko sawa, unaenda kwa daktari unaambiwa uko sawa, lakini ukirudi nyumbani kuna uchungu usioisha upande wa left. Sasa unaanza kushindwa, Bwana, nilikushukuru kwa ajili ya mimba, fungu la 10 ninalipa, mafuta tuliyopewa ninatumia, kwani ni nani ananiombea vibaya? The attempt of the enemy to spoil the party. Mambo yanaenda vizuri vizuri tu, lakini ghafla kunainuka kitu, karibu mambo yote yasambaratike. Baba alitoka nje akaachana na sherehe kwanza. Imagine unafanya kitu ya kukusaidia, kunatokea another problem, unaachana na sherehe ya kwako, unaenda nje, unaanza kuongea na yeye na anatetemeka kwa hasira za mkizi, mpaka vile aliongea na baba yake, lack of respect. Unajaribiwa kukasirika. Huyo ambaye ako hapa nje aliambia baba yake, Vile baba unafanya si sawa. Yaani kuliko brother aingie ndani akampokee brother yake, anaanza kuambia baba, miaka hii yote nimekutumikia, hujawahi nipatia hata mbuzi nisherehekee na marafiki zangu. Anaanza kusomea baba. Yaani unatolewa saa zile unakunywa supu na vile ilikuwa inaangukia koo, ikifika matumboni unasikia baridi inapiga salute ikiondoka. Baadaye unaitwa nje kupewa msomo. Nani atakayesema kwa nguvu yake yote, shetani ushindwe in the name of Jesus?
Shetani ushindwe in the name of Jesus.
Sija kusikia
Shetani ushindwe in the name of Jesus.
bila mic. I can't hear you. Nani atakayesema mimi sitaki msomo, mimi nataka kusoma Biblia, wacheni kunisomea? Kuna watu wanapiga tu makofi badala ya makofi. Kuna watu wanapiga tu vyombo badala ya vyombo. Yaani imagine unatoka nje kusomewa. Imagine ulikuwa unaendelea na sherehe, unatolewa nje. Hapo nje msomo inaanza. Na wengine unaambiwa unatafutwa na polisi. Walikuwa wanatafuta ni wapi wanaweza wakakupata bila kukukosa. Wakajua uko na sherehe ambayo hauwezi ukahata, huwezi ukamisi. Unajaribu kuwaambia, si basi tumalize hii. Mwingine anakurushia neno ati unakuja kufanya sherehe hapa na pesa za watu, na ukijaribu kumwambia ongee pole pole, ndio anaongeza sauti juu, na watu ambao wanataka kusikia wengine wanakuja kabisa na sikio, na siku hizi na simu, mtu anasikia na kasimu pia ameweka hivi. Baba alitolewa nje, ile msomo alipewa. Kwanza huyu amesomea baba yake, na Mungu asaidie watoto ambao wanasomea wazazi, usije ukajiletea laana. Huyu kijana aliongea mbaya, mimi nimekutumikia miaka hii yote, haujawahi nipatia mwanambuzi, lakini huyu mwanao baada ya kutumia mali na makahaba ndio nakuja kumchinjia ng'ombe. Is this fair? Labda baba aliambia mtu aende aseme music ipandishwe juu kidogo, watu wasije wakasikia. Na unaona kama angekuja nje, huyu ni kama alikuwa na panga, kuchukua panga na aingie ndani na atishie maisha ya watu. He was really angry with these celebrations which were going on. Na kuombea Mungu akusaidie, kwa maana kuna mtu mahali ambaye amekasirika na wewe vibaya sana na hatujui anataka kufanya nini. Ninaomba kinyume na hasira ya mwanadamu ambayo imekuinukia kazini, kanisani, nyumbani, everywhere. Mahali kuna hasira zimesimama kinyume na wewe, kinyume na mtu wa familia, mtu fulani amekasirika na wewe ya kwamba anaweza akafanya anything. Hizo hasira tunaziweka chini ya miguu yetu in the name of Jesus. Nataka tuombe na wewe. Huyu mzee aliweza kuprevail, alituliza kijana huko nje, sherehe haikuharibika. The situation was contained, though it had threatened to go out of hand. Uko na hali fulani ambayo inakaa ni kama inataka kuvuka mipaka, inataka kukataa kuwa manageable. Huyu baba alitoka nje akatuliza mwanawe mpaka akamtuliza kama maji ya mtungi, na akamwambia, son, usiitishe hata mwanambuzi, hii vitu yote ni yako. Huyu ndugu yako ambaye amerudi ni chakula tu anakula, hakuji kuchukua urithi wako. Na ninaona hiki kijana kikubwa kikatulia, kikaingia ndani na kikakuta brother yake, kikaanza kusmile. Kuna watu wamekupiga vita, baada ya hii prayer kunaenda kubadilika, wataanza kukusalamia na aibu, wengine wakikuambia ya kwamba ni misinformation. Sio misinformation, ni shetani na mapepo yake. Tunataka tuombe kusitokee chochote kuharibu hapa mwisho mwisho. Inuka na miguu yako, weka mikono juu, hata kama uko nje ya nchi. E Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wanakuja mbele zako kimaombi dakika hii, wanataka kuomba ya kwamba hakuna chochote kitakachotokea mwisho mwisho, kuja kuharibu haya mambo ya mimba, kuja kuharibu haya mambo ya degree, kuja kuharibu mambo ya rorasio, kuja kuharibu mambo ya biashara, kuja kuharibu mambo ya kuhudumu, kuja kuharibu maisha ya mtoto, kuja kuharibu mambo ya kesi. Anything ambayo shetani anataka kuinua hapa mwisho mwisho ili yaharibu, hiyo ndiyo tunaanza kukemea. Everybody begin to rebuke, begin to rebuke anything that the devil would want to bring up to mess up the party, to mess up your victory, to mess up your favor, to mess up the party. The devil is a liar. Watu wanaomba madhabahuni, watu wanaomba nyumbani, watu wanaomba everywhere, ya kwamba kusitokee chochote cha kuja kuharibu hapa mwisho mwisho. Mbona sisikii ukiomba na uko na microphone na uko na sauti na dededebosha tadadadadadia dededede?
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika tunatenganisha kila vita zote za kujiinua katika jina la Yesu Kristo.
Sikusikii,
Resiko pede kanta tikedeba rana zike tereba yara rabadesika ramakanta rabazeke terebebe kompreba. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Resiko pede ikampare karaba rakanta yarababo zeke tereba repama yatarababa zekata akila mao haya kujiinua tunaweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo, ya kutufanya tumalize vibaya katika jina la Yesu Kristo. Rama yasakata yarabo seketereba Kriste kapatata yarabazataraba rada yarabo tererere rema yatata yarabo sekete ramakata yarabo sekete rama yatata yarabo sekete rama yata yarabo sekata yarababa rama yatata yarabo sekete reba rekata yarabo sekete.
siwasikii,
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunaomba tukamalize vizuri. Tunakataa kumaliza vibaya, tunakataa kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Tuanze vyema, tumalize vyema kwa Remaya Tata Rababu, Ramaya Tata Raba, Resekete Rimayatata, Resite Wikatata Yarababa, Ramamamo Sekete, Rekata Yarababo Sekarababa, Ramayarababo Sekete Reba, Orere Kata Yarababo Seketa, Rakatatatatataraba.
Ramasantariba, Reke Seteriba Sarikayande, Rakayande Mazika, Reke Seteriba Sika, Rakayande Ramaseterebo, Rekayande Ramasantarabusaya, Rakayande Ramazika, Atona katarike seteriba, atona katarike seteriba saya, atona kata mambo ya hivyo, atona pinga mambo ya hivyo, atona ya pinga rekayande, aratona ya pinga Simba wa Yuda, atona katarike seteriba, atona pinga masakamaya, reka santariba sika, reka yandra masetereba, araka yandra mazika, atona pinga reke seteriba, atona kata kona hivyo, atona kata kona hivyo, atona kata kona hivyo, katika jina la Yesu Kristo, atona kata kona hivyo, katika jina la Yesu Kristo, atona kata reke seteriba, atona kata kona hivyo, katika jina la Yesu Kristo, atona kata hivyo, katika familia, atona kata hivyo, atona kata hivyo, katika jina la Yesu, atona reke seteriba, reke seteriba saya, rakandra masantariba, tunapinga mambo ya hivyo katika familia, akira jambo za hivyo, atona zipinga masakamaya, atona pinga rikayanda, atona ita damu ya Yesu, ekatango rekeseteriba, atona pinga hivyo yote shetani ameinua, atona pinga, atona pinga rekeseteriba, atona pinga mambo ya hivyo, atona kata akira jambo shetani ameinua, atona kipinga masakamaya, akira mambo shetani ameinua, atona yapinga, atona pinga zake, atona pinga kila waba unayoinuka kutupinga Baba, tunapinga masakamaya, reka santariba, reka yandra maseterebo, reke seteriba saya, reka yandra masantariba, katika jina la Yesu Kristo tunapinga mambo ya iba shetani ameinua, atona yapinga, atona achilia malaika, reka santariba saya, katika jina la Yesu Kristo, reke seteriba, atona pinga reka yanda, reke seteriba, atona yapinga Simba wa Yuda, atona pinga reke seteriba, reka yandra masantariba saya, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunatangaza tutamaliza vizuri, hatutamaliza vibaya. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutamaliza kazi vizuri katika jina la Yesu Kristo. Huduma yetu Baba tutaimaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo, katika mipango ya maisha, katika mipango ya kazi Baba tutamaliza vizuri, hatutamaliza vibaya. Ibilisi wa kujiinua wakati wa mwisho tunamuweka chini ya nyayo ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Vita vyote vya shetani vya kila upande, vya kila kona, katika jina la Yesu tunavizuia. Havitavamia jamii zetu, hazitavamia kazi zetu, haitavamia biashara yetu katika jina la Yesu. Vita vyote vya kuzimu vya kutokea kila kona, katika jina la Yesu Kristo tunaviharibu, tunavivuruga katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana take control, Roho wa Bwana take control katika jina la Yesu Kristo.
Baba tunapiga rekeseteriba, kila mambo ya ibo shetani ameinua, Baba tunayapinga masaa kama haya, kila chama shetani ameinua, kila ibo ameinua, rekeseteriba, tunasimama kinyume nayo katika familia, kila mambo ya ibo shetani ameinua, tunashambulia masaa kama haya, reka santariba saya, reka yandra masantariba, koriandra maseterebo, rekeseteriba, rakayandra mazika, korima yandra masetereba, atona simama kinyume, atona pinga kila majira yake, atona kata, hakuna aibu katika familia, hakuna aibu tunakataa, hakuna aibu itakaonekana, hakuna aibu tunakataa, hakuna aibu itakaonekana, hakuna aibu rikayanda, kila mipango kinyume na familia tunazipinga, reka santariba, reka yandra mazika, tunazipinga katika jina la Yesu, tunazipinga rekeseteribasaya.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wacha nguvu zako Bwana zikafanye kazi, nguvu zako Bwana zikaanze nasi, nguvu zako Bwana zikaenende nasi, nguvu zako Bwana zikatembee nasi. Tumekataa kumaliza vibaya, tumekataa kumaliza vibaya, tumekataa kumaliza vibaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Rakandra masantari basaya, rakayandra mazika, rekeseteri basaya, rekayandra mazika, rekeseteriba, tunasimama kinyume na kila mambo ya iba, tunazikata, rekeseteriba, rekayandra mazika, rokosotorobosaya, rekayandra masaka, rekeseteriba, tunalakuta la masaya, tunalakuta la mazika, tunalakuta la maseterebo, reka santariba yanda, Baba tunapinga kila njama za ibo shetani ameinua, tunazipinga, tunakataa, kuna iba shetani ameinua, tunakataa, hakuna mambo ya iba katika familia zetu, hakuna mambo ya iba katika maisha yetu, tunakataa, kuna iba katika ndoa zetu, katika jina la Yesu, hakuna mambo ya iba yatakayoinuka.
Oh, rapapapa sakate reteketi terekatayarabo ramayakatayarabo seke ramamabo seke terebaba yada yada rababo seketa rakata yada rabo ramamabo sekatayaraba remamabo seke rekatayarabo seke tereba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa majeshi, mfalme wa amani, wewe ambaye unayesimama upande wetu, wewe ambaye unayetembea nasi, wewe ambaye unayeingia katika maisha yetu, wewe ambaye unayeanza na sisi.
Rekeseteriba rakayandira masaya, Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mambo ya aibu katika ndoa, hakuna mambo ya aibu katika huduma, hakuna mambo ya aibu katika ndoa.
Bwana wa majeshi, Naamini ya kwamba wewe Mungu ambaye uko na nguvu na uwezo na mamlaka, utatembea nasi, utatembea nasi safari mpaka nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tukiamini ya kwamba hatutamaliza vibaya, tukiamini ya kwamba hatutaisha vibaya, tutamaliza na nguvu zako, tutamaliza kwa uwepo wako, tutamaliza kwa mamlaka yako, tutamaliza kwa nguvu zako, tutamaliza katika maombi, katika msingi wa maombi, katika sindo ya maombi, katika jina la Yesu.
Hatunayapinga, hatunapinga shetani, hatunapinga shetani, hatuna kupinga, hatuna kupinga, hatuna kupinga shetani, hatuna kataa, hatuna kupinga shetani, hatuna kupinga, hatuna kupinga, hatuna kupinga katika jina la Yesu Kristo. Hatuna pinga shetani na kama yake rekeseteriba rakaya ramazika rekeseteriba saya rakaramasantareba.
Tunakataa kumaliza vibaya, tunakataa kumaliza vibaya, tunakataa kumaliza vibaya katika jina la Yesu Kristo.
Hatuna pinga shetani na mambo yake tunayapinga, hatuna pinga shetani, hatuna kupinga shetani, ana mamlaka, tunakupinga shetani, shetani tunakupinga, hauna nafasi katika maisha yetu, hatuna kataa shetani, tunakupinga. Rakasantareba rakaya ramasekereba katika Yesu Kristo. Shetani tunakupinga, shetani tunakupinga, hautashambulia familia zetu, hautashambulia familia zetu, hautashambulia maisha yetu, hautashambulia kazi zetu. Hatunakataa hivyo, hatunakataa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Hatunakataa hivyo, tunakataa hivyo katika maisha yetu, hatunakataa hivyo ya shetani, hatunapinga shetani, tunapinga shetani, hatunamupinga katika jina la Yesu. Hatunamshambulia, hatunaingia katika anga zao, hatunapinga shetani na majete wake, hatunaweka jina katika jina la Yesu Kristo. Reka santari basaya, reka yandara mazika, reka santari ba korianda la masetereba, tunalakuta la mazika, reka santari basaya, rakanda masantari ba. Hatunakataa shetani nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hana nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana nafasi, hauna nafasi reka santari ba, hauna nafasi katika familia, hauna nafasi katika ndoa. Reka santari ba, rakanda masantari basaya, rakanda masantari ba, asitene washinde rakasantari ba. Umetuzoea vibaya, umetuzoea katika jina la Yesu Kristo, hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Jesus' name. In Jesus' name we pray and believe. Unaweka mikono juu, tunaenda kuomba. Tukimaliza kuomba, si utamtolea Bwana dhabihu, sadaka ya kukabiliana na hali zozote za kuinuka hapa mwisho mwisho. Yaani kitu kinaenda vizuri kama sherehe ya kumpokea prodigal son, lakini shetani kama kawaida hakawii to throw a spanner into the works. Yaani mambo yanaendelea vizuri tu, vizuri tu, lakini kabla mwisho mwisho watu washerehekee ushindi kamili, kunatokea kitu. Hicho kitu cha kutokeanga ndicho tuna paralyze. In fact, hawa watu wangepewa envelopes right now wakiwa wamesimama mbele zake Bwana, waandae sadaka fulani. Kama unatoa na simu and you are in a position to do it straight away, haja gani ya kupoteza time? Labda uko nyumbani, hey, just give what you're giving if you're in a position to. If you're making a pledge, tell the Lord that this is what I'm going to give to you in the next 3 days, in the next 1 week, in connection na mahubiri ya shida ambayo hutokea mwisho mwisho. Baba yake mwana mpotevu, kila kitu kinaenda vizuri, lakini ghafla anakuja kuambiwa atoke nje, na watu walioangalia reaction yake walijua kuna kitu hakiendi sawa. Some of you, mambo yanaenda vizuri, lakini ugonjwa una strike na kunakuwa kumeharibika. Some of you, kunatokea mtu anakuchafulia jina na watu wanaamini, wanakuja kugundua baadaye walioyaamini Ilikuwa ni uongo na sio ukweli. Unasomesha mtoto hapa, mwisho mwisho akija kumalizia shida inatokea. Ni nini hiki ambacho adui anapanga kukiinua, kuvuruga burudani ya ushindi wa Mungu ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu? Watu watafute sadaka, watu watafute dhabihu, waweze kumtolea Bwana, wakimwambia Bwana wa majeshi, come through for me, come through for me, come through for me, come through for me. Hii shida ya kutokea mwisho mwisho, yaani unapanga kufanya harusi, sometimes una wazazi wawili, kuna yule uncle hajaonekana, a distant uncle anakuja kusimamia. Siku mbili kabla ya harusi, yule wa karibu zaidi anatokea na anasema hakuna harusi hapa. A problem that is poised to come up mwisho mwisho. Yani baba yake mwana mpotevu anakula anakunywa na kijana wake, watu waliona akitoka nje, na sio eti chooni anaenda. Ameambiwa mzee, ni kama huku nje siku nzuri. Wezi ambao wanatokeanga mwisho mwisho. Yani unasema wacha nilale na hiyo pesa ili asubuhi niamkie niende hiyo kazi. Saa 8 za usiku kwenda kuangalia kwa dirisha. The problem that comes up at the tail end of the breakthrough of the saint of the Most High God. Simama na miguu yako, wave your hands in the air. Hata kama uko nyumbani, kama unaweza ukapunga mikono hewani, same anointing here, same anointing there. Fabargade sachaigako pesino chiosio vuavad kapikadis lalet nago malere dos kaigegi binios yachiriria yafribo yafrutus pargatia nyuapakade torinyoska baginekio lifridaisio beresinagan lothinaibae enjivov magataka vemepergo ponichisio sakipofina bagdae torkotin bereton. Hata huko nje ya nchi, shida ambazo zinajiinua kuja kuvuruga mambo yako. Yani mambo yamekuwa yakiendelea vizuri, lakini from nowhere shetani kama mbwa koko anatokea from nowhere na anakuja akinyemelea. Wave your hands in the air. Na umesimama na sadaka za kwako na simu yako ambao umetuma dhabihu nayo, hata kama hauko Nairobi au uko Nairobi, hata kama uko Kenya au hauko Kenya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo umetuletea lesson na teaching ya kukemea adui ambaye huwa anakuja mwisho mwisho. Saa zile project imekuwa inaendelea vizuri, wakati hatimaye inakuja Malizika, kunalipuka jambo linavuruga kila kitu. Shetani wakuja kulipuka mwisho mwisho. Tunamlipua kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Tunamlipua na dhabihu na sadaka ya Baba katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye tunaomba na yeye dakika hii, ninamuitishia nguvu mpya, ninamuitishia reinforcement, ninamuitishia blood of Jesus. Everybody under the sound of my voice, dakika moja ijayo, kinywa chako kinatangaza blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Louder.
Blood of Jesus. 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 Blood of Jesus.
Ya mwisho.
Blood of Jesus.
Sasa nataka tuseme surely goodness and mercy, na tuiseme funga macho, tulia, kila ukisemacho na ikawe hivyo mara tatu. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen.
Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives,
and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Nataka hii ya mwisho ukiisema ikushike kama smaku magnet. 1, 2, 3.
Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu yote, uniokoe,
na makosa yangu yote, uniokoe, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima,
uandike jina langu kwa kitabu cha uzima, niokoe, nisafishe, nitakase Na unitetee.
niokoe, nisafishe, nitakase na unitetee. Bwana Yesu, kama kuna dhambi yoyote
Bwana Yesu, kama kuna dhambi yoyote
ambayo ingejiinua
ambayo ingejiinua
na izuie wewe kunitetea,
na izuie wewe kunitetea, nimetubu, nimeghairi dhambi zangu zote, nasikitikia Makosa yangu.
nimetubu, nimeghairi dhambi zangu zote, nasikitikia makosa yangu. Forgive me, give me another chance, fight my battles and grant me the victory.
Forgive me, give me another chance, fight my battles, And grant me the victory.
I love you, Lord, and I worship you in Jesus' name.
I love you, Lord, and I worship you In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaketi chini kwa dakika moja right now, na baada ya kuketi chini tunapeana shuhuda tatu. Wakishashuhudia, Bwana wa ajabu, wenye kusikia yale yanashuhudiwa na wenye kushuhudia wote tubarikiwe. Baba, kuna mtu ambaye siku ya leo ulimuonyesha lazima atashuhudia, na ameshangaa nafasi imepeanwa. Anaposhuhudia, kama alichelewa kushuhudia, msamehe na umfungulie baraka ambazo ushuhuda ulikuwa umefunga. I give you praise and I give you glory in Jesus' precious name.
We pray and believe.
Amen.
Nani wa kwanza?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard Ochieng Odero. Mimi nashukuru Mungu sana kufika mahali hapa. Mimi nashukuru Mungu tena sababu mahali penye amenitoa. Mimi nilikuwa na duka ya kuuza vitu za duka kama mkate, saa zingine nachajia watu simu. Kuna mtu siku moja alileta simu yake nimchajie, kumbe huyo mtu aliiba hiyo simu. Sasa mimi sikuwa najua vitu chochote, mimi naandika tu receipt, fulani ameweka simu hapa, atakuja kuchukua. Sasa nikaacha kijana ambaye akiendelea na hiyo kazi, nikaenda kwa nyumba kukula. Kurudi napata askari kwangu. Mimi nilishikwa kwa kitu ambaye sikuwa najua. Mimi kufika mbele nikaambiwa hii simu umepata wapi? Mimi niliwekwa ndani, na nashukuru Mungu wakati nilimpigia jirani yangu ambaye tunafanya biashara na yeye, nikamwambia umeona mtu ambaye aliacha hiyo simu yake ya charging kwa charging. Nimekuja nikashikwa, nikasemekana hiyo simu huyo mtu sijui aliuliwa. Sasa mimi kufika huko mbele na kutana na kesi yenye hata sielewi. Nikawekwa ndani, nikapelekwa mpaka Simolatoa Mombasa, nikakaa huko. Baba yangu alikufa akashikwa bila mimi kuenda. Sasa nikaongea na brother, nikaongea na jamaa tulikuwa nafanya naye biashara hapo, nikamwambia mimi hata hii maneno sijui. Wakanilazimisha, wakanigonga nikubali ndio mimi nikasema siwezi kubali kitu yenye sijui. Mimi kazi yangu watu wengi wanaleta simu na wachajia. Jamaa alienda New Life akaniletea hii prayer cloth. Sasa nikuje nikirudi akanipatia prayer cloth. Akaniambia chukua hii. Wakati alikuja kuniona nikamwambia Mungu, akaniambia mwambie Mungu kama hiyo kosa ni mtu amekuwekea ndio biashara yako iishe hivyo, Mungu atakutoa. Mungu alinitoa na niliambiwa nimewekwa ndani for 7 good years. Mungu alinitoa na miaka 2. Na leo nimekuja hapa kumwambia Mungu asante, sababu hiyo kitu sikuwa najua. Mimi kurudi kwa duka yangu nikapata watu waliingia kwa duka yangu wakachukua kila kitu, wakachukua kila kitu. Sasa kuangalia kuuliza jirani yangu nikapata kama mtu mwingine ndiye ako hapo, yeye alihama. Na nashukuru Mungu mahali amenitoa ndio mbali. Baba yangu alishikwa bila mimi kujua. Brother yangu mwingine akakufa akashikwa bila mimi kujua. Mimi namwambia Mungu unikumbuke Baba, usiniache Yesu.
Unikumbuke Yes. Wacha Odero aombe tafadhali. Odero, umeshuhudia, chukua microphone, omba kwa Mungu akukumbuke, wasamehe, itisha nguvu za Bwana ili maisha yako iwe sawa once again.
Mungu, mimi nakuomba kwa mahali penye umenitoa, sikuwa najua nitatoka. Mungu Baba, sikufanya tendo kama hilo, lakini waliniwekea hiyo tendo mpaka mwenye ambaye aliweka simu hakurudi kuchukua simu yake. Watu walimuona akiwa anarudi na akatoroka mbio. Yesu Mungu wangu, mimi sikuwa nafanya kitu kama hiyo. Ndio maana nilisema wakati waliniweka ndani, wakati jaji amesema sasa muweke ndani. Sasa mimi nikamwambia Mungu, kama nimefanya hiyo tendo, ili uchukue maisha yangu nisiwahi kuwa uhai tena. Nilikuambia hiyo kitu nikiingia ndani. Mungu ulinitetea. Baba ulinitetea.
Na kuambia Yesu, endelea kunitetea. Roho ya Mungu nitetea. Yesu, naomba hiyo nguvu umenipea Yesu wangu ya kuuliza maximum iko wapi? Yesu wangu, mpaka nikaingia ndani hapa mahali penye Yesu, mahali penye Jehova. Huyu jamaa mwenye aliniletea rafiki yangu, aliniletea kitambaa akaniambia enda tu maximum, enda tu maximum, vile umetolewa ende, usiende direct kwa nyumba, enda mpaka maximum hapo. Yesu nakuomba Baba, Yesu umenitetea, hata kama walisema nini nitafungwa maisha. Baba, hiyo dhambi haikuwa yangu. Yesu nilikuambia kama ingekuwa yangu hata ningesema nisikue uhai, nipatikana kama nimekufa. Yesu wangu umenitetea mpaka jaji akasema wacha tuangalie hiyo order tena. Nikapelekwa kotini, wakasema wewe hakuna dhambi yoyote umetenda, hiyo makosa umewekelewa. Mungu. Mungu nilikwambia kama wewe ndio uliniumba ukaniweka kwa hii dunia, utanitetea mpaka mwisho. Hautawahi niacha Baba, hautawahi niacha Yesu. Hata kama ni nafanya naye biashara, anajaribu kunifanyia kitu kama hiyo. Mungu, siku kama mimi sijua baba yangu amekufa, amezikwa kama mimi sikuwa nakujua. Wanasema huyo, wengine wanasema hata akufe hapo. Mungu Baba, nimekabidhi roho yangu katika mikononi mwako. Wale ambao walisema mbaya kuhusu mimi, ewe Mungu wasamehe. Baba wasamehe sababu umenitoa. Kumbuka wengine wako hapo Yesu. Hakuna makosa wamefanya, wamewekelewa tu Yesu. Sababu hawana uwezo. Askari aliniambia nimpatie 10,000. Nikamwambia 10,000 napatia kutoka napatia kwa nini na kosa yenye sijafanya? We nipeleke, hata kama mnanipeleka wapi mnipeleke. Mungu ndiye aliniumba, kama ameona atanichukua roho yangu katika hii dunia. Wakati napelekwa Shimo la Tewa, askari wananiambia, unajua tunakuwaza wewe utawahi julikana mahali penye huko.
Bwana unikumbuke. Nataka Brother Odero umalize maombi kwa kuombea watu ambao wako ndani kwa makosa hawajafanya.
Kuna watu sita nilikutana nayo hapo, ambaye kwa room yenye niliwekwa huwezi ona hata ni saa ngapi. Kila mahali ni giza. Chakula unaruhusiwa tu Unaona tu lights wakati unaruhusiwa chakula. Naambiwa we toa kitu ndio tukuweke mahali pazuri. Nikasema mimi naomba tu Mungu achukue roho yangu, sababu kitu yenye sijafanya mimi hata sijui hata password. Hata uniambie toa hiyo password sijui. Mimi najua tu mwenye alileta simu ichajiwe anaitwa Morara. Akaniambia huyu Morara ni nani? Yesu. Wale ndio nilipata hapo ndani. Wengine nilipata kiwa wanalia. Wakasema wengine wamewekewa kesi ya uuaji na hawajaua mtu yeyote. Wengine wanasema askari waliniambia nitoe 50,000. Niliwekewa nimeua mtu, mtu alipatikana, alafu nilikuwa nimetoka, alikuwa ametoka kazi. Na mahali hapo mtu aliuliwa akachukuliwa na askari. Akaambiwa anaenda kuwasaidia kwa investigate. Akawekwa ndani, akasemekana yeye ni suspect, yeye ndiye ameua huyu mtu. Jamaa aliniambia hata hiyo yako kama Mungu yuko atatutoa hapa. Nashukuru Mungu sana. Wakati nilipata prayer cloth. Nilipata prayer cloth kutoka kwa jamaa tulikuwa tunafanya na yeye biashara. Akaniambia ametoka Mombasa New Life, akaniletea prayer clothes. Akaniambia chukua hii prayer cloth. Nikachukua, nikajificha, nikaficha. Nikaanza kutoa usi moja moja, nikimumunya usi na meza. Nikamwambia Mungu, kwa kosa gani nimefanya? Nasikia tu baba yangu amekufa, hata sijui amekufa na juu ya nini. Nasikia brother yangu pia amekufa, sijui amekufa juu ya nini. Nikamwambia Mungu, ukinitoa hata watu wengine pia utawatoa wale ambao hawajafanya makosa yoyote. Na kama kuna mtu amefanya makosa, abebe mtu msalaba yake. Mimi nashukuru Mungu, wakati nimerudi, huyo brother akaniambia enda maximum, uliza mpaka maximum. Nikakuja maximum, akaniambia hapo ndio mahali penye hiyo kitambaa yenye nilikuletea. Mwenye alibariki hiyo kitambaa alitoka maximum. Enda tu maximum hapo, hautawahi lia tena, hakuna mtu atawahi kupigana na wewe kwa biashara.
Yesu nikumbuke.
Yesu. Kumbuka hao wengine Yesu.
In Jesus' name we pray. So tukimaliza tukiwa na wakati mzuri na yeye uko juu. In Jesus' name. God bless you. Next.
Asifiwe Yesu. Mimi naitwa Odinga. Nilikuja hapa 2 months ago. Nilikuwa pale madhabahuni, alafu bishop akaniambia, "Hey, una battle dragon, spirit of the snake." Sasa hiyo conference yote nimekuwa around, nimekuwa nikikuja, I've been coming. Sasa hii Wednesday nikiwa kwa nyumba, hii baada ya Wednesday hii, nilikuwa tu nimekaa hivi nikashtukia, mlikuwa kwa ibada hapa and I was live. Nikashtukia kitu inatoka kwa kizazi yangu. Yaani ni kama tu force inatoka na sioni ni nini. Haki hiyo sijaiona hiyo spirit of the snake tena. Nimekuwa na uchawi mingi kwa maisha yangu, zimekuwa kadhaa, but sasa hii imenisumbua from 2021. Nilishtuka tu ni kama force inatoka, najiuliza nini hiyo inatoka ndani yangu na sioni. Na sasa tangu hiyo Wednesday nimekaa nikiangalia, bado inakuja kunitembelea, venye inanitembelea sijaiona. Thursday sijaiona. Sasa leo Friday sijaiona, nimesema hiki kitu imeenda. Na niliota hiyo Tuesday usiku nilikuwa hapa madhabahuni. Nilikuwa madhabahuni, vitu zenye zilifanyika mingi sikuona, but nilikuwa kwa ndoto hapa juu ya madhabahu. Sasa hiyo Wednesday hiyo ikafanyika. Haki, I'm more than thankful. Nimefurahia hiyo imeenda. Nimefurahia kabisa.
Fanya maombi ya shukurani.
Sasa pastor, bado niko na hitaji. Pastor, Hapa ni our firstborn. Huyu ni ndugu yangu mkubwa. Yeye huyu mwenye ameketi hapa is my elder brother huyu. Ni firstborn wetu, anaitwa Joseph Odinga. Yeye aliota kama anateguka mguu kwa ndoto. Alipoamka asubuhi, aliamka kama mguu imeteguka already. Na tangu hiyo siku tembea na hiyo fimbo. Alafu mimi niko na issue nyingine. Hiyo siku ulinifungua juu ulikuwa unasema kuna Ayubu sasa anarudishiwa vitu zake, na ilikuwa niko na kofia kwa nyumba. Na ukasema nimeona mtu, huyo mtu mwenye ako na kofia nimemwona, watu wakisugua mkono. Immediately niliona wateja wangu wameanza kuingia kwa kazi. Alafu nina wachawi wajeuri kwenye nafanya biashara, wananipokonyanga nyota hadi mchana. Ilipofika saa 1 nilihisi tu ni kama joto ingine na nitoka, na hisi ni kama na sweat na sweat, alafu wanaendanga na roho yangu hivyo. Mwenye ananiibia nyota akuna opposite, ako tu na biashara, akuna mini supermarket mbele ya duka yangu. Pastor huwa naota mimi niko kwa hiyo madhabahu, niko kwa counter hivi nimeinua mkono juu na wateja wanaingia. Anatumikisha roho yangu. Hiyo jioni tena Wednesday alichukua neema yangu tena.
Fungu la 10 unatoanga
Inatoa, natoanga.
kila wakati au?
Natoanga, but saa zingine unajua naweza enda kama sijauza, sasa unapata saa zingine sitatoa. But sasa hiyo siku, hiyo Wednesday venye niliuza, nilitoa hiyo usiku, natoanga usiku.
Haya, njoo na brother yako kwa madhabahu. Unikumbuke
Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, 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 unikumbuke. Yesu, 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 oh, unikumbuke, unikumbuke. Yesu, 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 oh, unikumbuke, unikumbuke. Yesu, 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 oh, usinipite, usinipite Bwana, oh, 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 unikumbuke, unikumbuke, oh, oh, yeah. Unikumbuke Yesu, unapowadhuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Bwana Yesu, unapowadhuru wengine naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu, Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanapopitia mahali hapa wakienda kuketi, laana ya kifamilia, uchawi unaowapiga na vifungo vyote vya Wakaldayo vimekatika in Jesus name. Hivyo tu, hivyo tu. The Odingas, Mungu awabariki. Baba, hiyo familia ya the Odingas ambayo imepitia hapa, wale ambao wako hapa, wale ambao hawako hapa, neema ya Bwana iwakamate. Anayetembea na fimbo atarudi bila fimbo. Uchawi wote umevunjika. Hiyo familia ibarikiwe, pesa zao zote zifunguke, na kama unataka za kwako zifunguke na zao pia. Shout Jesus. Nani wa mwisho?
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Mimi kile kitu naweza sema, nashukuru Mungu aliniponya. Niko na nguvu. Nilikuja nimebaki mbavu. Sasa watu wakiniona wanafurahia, wananiuliza, ai, nani alikuponya? Na mimi nawaambia ni baba wangu wa kiroho, baba wangu Pius Muiru. Mimi nasema tu asante sana kuniponya. Umenirudia, Mungu amenirudisha afya yangu. Sikukuwa mtu hakika. Nilikuwa naona tu mimi naenda, lakini nimepona, nimepona. Nilipona, niko na afya njema, nalala usingizi mzuri. Nilikuja hapa nimeisha, watoto wameenda. Hata baba alipokuwa anasoma kitabu ya Ayubu 42 kuanzia mstari wa 12, nilienda kwa nyumba nikasoma. Nilisoma jana usiku, hata kuasimkia asubuhi sijakula chochote. Nimekuwa na furaha tele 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 tele. Mungu alinde baba, alinde mama, alinde wote. Mungu alinde familia ya baba yote aliyenirudishia uhai yangu. Hata nikijiangalia nikitembea niko na nguvu. Haki watu wameshangaa. Nasema ni asante, asante, asante. Mungu akubariki. Asante kwa Mungu, asante, asante baba. Mungu akuweke. Mazima Mungu akuweke miaka mingi. Uishi usaidie wengi kama mimi baba. Uishi mama, ishi. Kizazi chako kiishi. Nasema tu asante. Asante, asante kwa uponyaji. Asante, asante baba. Naye baba nikipona, nilikuwa nafanya kazi. Hapo wakati nilipona baba, shetani naye akakuja kwa njia nyingine. Nasema asante, asante.
Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana, siku zote tunaimba sie.
Asante.
Siku zote tunaimba tukisema amenibadilisha huyu Yesu, amenitendea huyu Yesu.
tulikuwa wagonjwa kuliko wewe, tulikuwa wa chini kuliko wewe, tulikuwa madeni kuliko wewe.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana,
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana, ametuinua huyu Yesu. Malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakicheza wakisema, amenibadilisha huyu Yesu, amenibadilisha huyu Yesu. Siku zote tunaimba sie, siku zote tunaimba